Changamoto nilizopitia ni baada ya kutoka kwenye ndoa. Maana nilianza maisha upya. Nikizungumza maisha upya, nilianza maisha ya kulala kwenye godoro na watoto wangu. Mwenyezi Mungu akiniletea mume mwenye heri na mimi nitaolewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakataza zinaa. Jeki ni mtundu, mtundu sana. Yaani sio hivi sasa hivi, toka utoto mimi nakuwa mdogo namuona Jeki kwa sababu mimi tumelelewa pamoja na Jeki. Kwa hiyo yani ni mtundu siku nyingi tu.
Exclusive za Imelda Mtema.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, na leo niko kwa mwanadada Junaitha Pemba. Junaitha Pemba ni dada ambaye watu wengi wanamfahamu, lakini kubwa zaidi wanamjua kama Junaitha Pemba, pia mfanyabiashara ambaye anasaidia watu kusafisha uso zao, lakini pia ni mfanyabiashara ambaye anafanya vitu vingi, anauza nguo mbalimbali ambazo wewe ukizivaa utaonekana uko unique, lakini kubwa ni mdogo wa sawa yule JACK PEMBA. Kwa hiyo watu wengi wanamfahamu. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Zakaria Juma. Twende tukamsikilize Junaitha Pemba. Junaitha, habari?
Nzuri.
Habari za miaka mingi na
Nzuri, salama tu.
basi mimi naomba nikupongeze kwa sababu Junaitha ambaye namfahamu miaka 5 nyuma sio ambaye ninamuona sasa hivi. Umekuwa mwanamke mpambanaji na kama tunavyofahamu kwa hivi sasa wewe ni single mama, sio?
Ndio, mimi ni single mama.
Unajua mtu anaweza akajiuliza hivi inakuwaje mtu mwingine anaweza akapiga hatua akafika hatua kubwa zaidi tofauti na mtu mwingine anaweza kujua hili alolipita hapa kutoboa inakuwa ni shida. Wewe unawezaje?
Mimi nimeweza kwa sababu unajua kwenye kutaka kutoboa ni kujipanga. Kujipanga na kuheshimu biashara. Ndio hivyo unaweza kutoboa.
Na unajua kwanza kabla tujaenda mbele zaidi, Junaitha, watu wengi walikuwa wakikuangalia kama role model wao. Kwanza tuanze kwenye mambo ulikuwa ukiyafanya. Lakini pia ulikuwa unaonyesha jinsi gani mwanamke unavyoweza kuistawisha nyumba kwa mapishi, kwa nini, kwa nini ulikuwa unampikia mume ukawa watu unawa-inspire kweli kweli. Nini kilitokea?
Ni mitihani tu naweza nikasema ya Mwenyezi Mungu. Ili sitaki kuliongelea sana kwa sababu huko nishapita, sitaki kuzungumza tena. Yaani sitaki kuzungumzia mahusiano ya nyuma kwa sababu sasa hivi nimesonga mbele. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenisimamia, nashukuru kwa kweli. Lakini ile haya mambo ya sijui nilikuwa kwenye ndoa, nilikuwa kwenye, sitaki kuliongelea sasa hivi.
Lakini pia kwa pamoja na hiyo, tunataka tujue wakati umetoka kwa ambapo hatutaki kupaongelea mpaka ulipofika sasa hivi, ni vitu gani ulipitia, changamoto gani yani mpaka ukaweza tena kusimama na kuendelea mbele? Maanake wengi wanashindwa, wengine wanapata depression, wengine hawajui wafanye nini, wengine wanakuta saa nyingine mpaka mwingine anajiua.
Okay, mimi nilipitia changamoto lakini nilimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Unajua ukipitishwa kwenye mapito, mweke Mungu mbele, anakupitisha. Nilisali na nikamuomba Mungu, nikapita. Imelda.
Na kuna watu wengine huaga sasa wakiwa kwenye mahusiano kila mtu akawa ameenda njia yake, kuna kuwaga na uadui, ugomvi, na kama mfano una mtoto na mtu ambaye umeachana naye, kwenye hili wewe umeweza kulisolve vipi?
Okay, mimi nimekuja kugundua kitu kimoja. Mwenyezi Mungu amesema samehe 7 mara 70. Kwa hiyo mimi nilikuwa mwanzo nilikuwa na hasira, nilikuwa na ghadhabu, lakini nilimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, nikapunguza ghadhabu, nikasema yani nitake nisitake, yule ni baba Mani. Umenielewa? Kwa hiyo yani mimi sasa hivi na mzazi mwenzangu tuko vizuri tu kwenye malezi ya mtoto. Yani hatuna mapenzi, lakini tuko kwenye wazazi. Kwa hiyo kikitokea kitu namshirikisha. Nikiona mwenyewe na kimudu simshirikishi. Lakini ambacho naona kwamba kimenielemea nitamwambia, naomba tusaidiane kwa hili, kwa hichi hapa.
Nafikiri watu watakuwa wameelewa. Lakini kingine, Junaitha, watu kama hawajui, wewe unaitwa Junaitha Pemba, lakini ni dada kabisa wa JACK PEMBA. Watu wengi watajiuliza, wana JACK PEMBA tunamfahamu, watu wanamuita PDG na nini na nini, lakini wewe dada mtu uko cool. Hii iko.
Jeki ni mtundu, mtundu sana.
Sio hivi sasa hivi, toka utoto mimi nakuwa mdogo namuona Jeki kwa sababu mimi tumelelewa pamoja na Jeki. Kwa hiyo yani ni mtundu siku nyingi tu. Jeki ndivyo alivyo. Hatuwezi kumbadilisha.
Aha. Aha. Kwa maana kwamba swali langu lilikuwa inasema kwamba Jackie watu wanamjua, Jackie ni kijana ambaye toka huko na enzi na hizi ni ana hela. Umeona sasa, unajua ukiwa kama dada mtu ile hapa show watu wanajua tu Junaitha anaendelea na biashara zake za vipodozi na nini. Yaani kwa nini haukuu? Kuna matashtiti fulani hivi madada wanafanya akiona kaka akiwa anazo.
Mimi hayo mambo siyawezi, lakini muda mwingi pia huwa ananisapoti. Hata mpaka nimefika hapa kwenye biashara zangu, kuna sapoti yake kubwa. Nisimtoe shukurani. Nikienda nikimwambia nimekwama kitu fulani, anaweza kunisaidia, sio kikubwa, lakini hata kidogo ananisaidia. Kwa kweli Mungu amweke kwangu mimi mpaka kwa watoto wangu, nikienda nikimkimbilia hana shida. Na yani yeye ndivyo kaumbwa, anapenda kufanya hivyo, kutoa pesa nini, ndivyo alivyo. Na huwa hatumuingiliagi kwa sababu hiyo ni maisha yake.
Kwa hiyo hata siku moja kumwambia bwana usifanye hivyo vile kugawagawa pesa na nini na nini ya.
Mimi simkatazi. Huwa nacheka sana nikimuona anafanya hivyo vitu.
Kwa nini unacheka?
Naona hajakuwa. Namuona tu yani ujana unamsumbua, lakini kuna siku ataacha.
Junaitha, pia tukienda katika upande mwingine, wewe kiukweli kabisa naweza nikaa na mimi mwenyewe niliwahi kukuona ni shahidi. Ulikuwa mtu wa karibu sana na Kajala. Mno, na nakumbuka enzi za gerezani ulikuwa unaenda kila panapotakiwa kwenda, ulikuwa uache kwenda. Mimi mwenyewe nilitegemea kwamba baada ya yote hayo basi yani tungeona.
Yala, unajua saizi tumekuwa tuko kwenye mapambano ya maisha. Niko naye karibu, tunaongea, tunaweza tukapanga, tukaongea kuhusu watoto. Mimi nikamlalamikia kuhusu mtoto wangu na akalalamikia kuhusu mtoto wangu. Unajua watoto sasa hivi kulea pia ni changamoto. Kwa hiyo hata mimi nikiona Haula ananikosea namwambia Kajala, bwana Haula ananisumbua hivi, ananiambia ni acha tu, watoto ndivyo walivyo. Kwa hiyo yani tuko vizuri tu, hatuna shida. Sema tu kwa vile ubize wetu wa maisha, yeye yuko bize na mimi niko bize, lakini tukipata muda tunaweza kuonana. Tena hapa huwezi amini. Siku za nyuma hivi karibuni nilikuwa namwambia Kajala, hebu nipeleke kwa Mama Sanja. Nipeleke kwa Mama Sanja na zawadi yangu nataka nimpelekee Mama Sanja. Nilikuwa nataka kumpelekea batiki. Nilikuwa nimepanga kabisa nimshonee nguo nimpelekee, sababu mimi nawasiliana sana na Mama Kajala.
Kwa nini? Kwa nini unasema sana Mama Kajala?
Kwa sababu ananipenda, ni mtoto wake mimi. Ananipenda. Tunawasiliana mno na Mama Kajala. Vizuri tu.
Kwa hiyo mara nyingi mama anatakaa atakukumbuka, atapiga na nini.
Ananitumia message WhatsApp kabisa yani. Mwanangu nimekumisi. Naambia napanga siku nije. Kwa hiyo tulipanga na Kajala tuende, lakini kipindi tumepanga na Kajala kwenda, nahisi ndo Paula alikuwa amejifungua. Kwa hiyo alikuwa yeye yuko busy na mjukuu. Kwa hiyo hatukupata muda, lakini inshallah tutaenda.
Haya, kwa hapo sana sasa hivi naona nataka nijue biashara yako ya mwanzo ulikuwa unafanya ya kuhusu mambo walikuwa wanawake, na umewasaidia wanawake wengi ambao walikuwa na matatizo ya mapele nini mpaka sasa hivi bado unaendelea nayo?
Okay, bado naendelea nayo kwa sababu nina cream ambayo inatibu chunusi na nina sabuni. Na naendelea kuwatibu tu, wapo watu wengi sana wanapona. Unakumbuka mimi nilikuwa ni muhanga wa chunusi, lakini saizi alhamdulillah nimepona na naendelea kuponesha watu.
Yeah, kweli kabisa.
Sema nimejikita kwenye biashara nyingine, kama sasa hivi nakuja kivingine kabisa, nakuja na viscous batiki, nakuja na batiki. Kwa hiyo Mungu akijalia inshallah kuna mazuri yanakuja mbele huko.
Na mimi naona sana kama hapo leo nimefika, nimevaa kitu chako Kitu kinaonekana msichana wa Kiafrika na anapendeza kabisa.
Ndio.
Sasa na kila biashara Junaitha na changamoto yake. Hii biashara wewe unaweza sema mfanya biashara ya batiki, lakini na changamoto. Kuna mwingine hao kama wafanya biashara wengine wanalalamika wakienda China kuna hivi kuna hivi. Wewe vipi?
Mimi nafanya biashara ya batiki na ninaenda China, naleta tracksuit. Nauza tracksuit na nadhani pia nitajiongeza zaidi. Kama saizi nauza jeans, nauza skin tight za watu wanene, nauza. Kwa hiyo pia najipanga pia, nadhani nitarudi tena kwenye nguo za casual. Nataka kuanza kuzirudisha, kuziuza. Lakini kwamba mimi biashara ya China Kwangu haina changamoto, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa biashara yako sasa hii ambayo umeianzisha, ndio maana nakwambia kila biashara huwa ina changamoto yake. Umeanzisha mambo ya batik na viscose, na nyuma ulikuwa na mambo ya kuweza kutibu watu, machunusi, mavitu na sura zilizoshindikana. Hii biashara ambayo umeianzisha sasa hivi, unahisi kama ni biashara ambayo haikupi stress?
Kwa kweli biashara hii hainipi stress. Imelda, nashukuru Mwenyezi Mungu na wateja na wateja wa kudumu. Yaani kama ninaweza kushona sasa hivi na nguo kuwashonea wateja, nashukuru kwa sababu sasa hizi nimefikia sehemu ambayo nawashonea mpaka waheshimiwa, lakini tu sipati picha zao kuweza kuzipost, lakini nawashonea waheshimiwa wengi sana. Nashukuru kwa hili.
Na wanatokelezea.
Na wanatokelezea, wanapendeza kwa sababu nikiwafanyia fitting naona kabisa alivyopendeza.
Haya, unajua kuna mwingine anaweza akasikia Junaitha anafanya kitu fulani, mwingine anaweza ukavaa hivi kama unapenda kuvaa, watu wanapenda, unapendeza, unatokelezea, lakini mwingine akana sasa, Junaitha hivi ninavyoona nahisi naogopa hata kumuuliza, inawezekana vitu vyake vikawa bei.
Okay. Kwa kweli vitu vyangu sio bei. Kwa sababu kama nguo ya batiki tunaanzia kwenye 65. 65 inategemea na urembo. Nikiweka urembo, kwa sababu urembo nayo ina cost, tunanunua kwa gharama. Kwa hiyo ukiweka urembo unakuta inabidi uweke hela ya urembo. Kwa hiyo unakuta sometimes hela ya urembo kama sasa hivi nadarizi. Kama ni kidarizi, ua tu peke yake ni kidarizi, lina gharimu. Kwa hiyo bado sijawa na fundi wa kunidarizia, lakini iko kuwaridhisha wateja wangu. Kwa hiyo unakuta nalipia gharama ua, ananishonea. Kwa hiyo Mungu inshallah akijalia, baadaye huko mbele mwenyewe nitakuwa tayari nimeshanunua cherehani zangu, na Mungu akijalia nitaenda kununua hizo za kudarizi. Ndo yani yote niko kwenye kujipanga.
Haya, mimi nafikiri kwa mbele utawaelekeza wenyewe utakuwa unapatikana wapi, na uzuri watu wanaijua Instagram yako kwa sababu ni ya muda mrefu na watu wanakutambua.
Ndio.
Mara nyingi nikikuona wewe na auntie mnaitana wifi, na maana wifi ya wifi.
Mimi na anti kwanza, ukiacha mimi na anti wifi, mimi na anti tulikuwa zaidi ya ndugu kwa sababu tulikuwa tunapeana moyo. Anti yeye hana baba hana mama, na mimi sina baba sina mama. Kwa hiyo tulikuwa tunajiita yatima. Okay, kwa hiyo anti sisi ni wifi yetu ambaye alikuwa wifi mdogo ambaye tulikuwa tunampenda. Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mambo yanaendelea, ni mko bado ni watu ambao mnajuana siku nyingi, maana nikiona kweli mnafurahiana sana.
Tunafurahia. Hata juzi nakumbuka niliposti dada yetu alikuwa amefiwa, akaja akasema, mawifi zangu walikuwa wananipenda hawa. Akasema nitakuja, lakini naona hakupata bahati ya kuja. Ni mtu tumeishi naye vizuri tu, hatuna shida naye.
Eti hatuna shida.
Tunamfurahia wifi yetu.
Kwa hiyo mlikuwa mna wish kaja Kipemba aje nani.
Watoto wale wangekuwa wa kwetu, lakini ndo basi tena.
Junaitha, katika maisha kuna vitu vingi watu wanapitia. Kuna vizuri anavikumbuka na kuna vibaya mtu anavikumbuka, lakini inawezekana kibaya kikamfundisha, kikamuonyesha njia, kikamuonyesha watu wazuri. Katika maisha yako wewe ni kitu gani ambacho kiliwahi kukuumiza sana? Yaani mpaka leo hii unajua ulikisahau au kama ulikisamee lakini bado hakitoki kwenye kichwa chako?
Hilo swali mbona zito? Mimi kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye maisha yangu, changamoto nilizopitia ni baada ya kutoka kwenye ndoa. Maana nilianza maisha upya. Nikizungumza maisha upya, nilianza maisha ya kulala kwenye godoro na watoto wangu. Hiyo siwezi kusahau kwenye maisha yangu, sababu niliondoka bila kitu chochote. Lakini nao alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenisimamisha.
Sasa hivi maisha yanaenda vizuri na unalala kwenye kitanda.
Nalala kwenye kitanda.
Na unafikiria kuolewa tena? Haya, akitokea mtu kamuona amekuelewa na kufahamu na amependezwa na wewe, unaweza ukarudia tena kuingia kwenye ndoa?
Inshallah, kwa sababu ndoa ni jambo la heri. Akitokea mwanaume mwenye heri na mimi, inshallah nitaolewa, lakini sio kama nimesema sasa hivi watu wanisumbue. Manake nilienda kufanya mahojiano TV nani radio moja hivi. Nilisema Mwenyezi Mungu akiniletea mume mwenye heri na mimi nitaolewa. Ilikuwa ni balaa jamani. Simu zilikuwa kama zote kama nimeomba niolewe, no. Mwenyezi Mungu akiniletea mume mwenye heri na mimi Mimi nitaolewa kwa sababu Mwenyezi Mungu anakataza zinaa. Kwa hiyo na mimi zinaa kwangu haina nafasi. Nikipata mume mwenye heri na mimi nitaolewa inshallah.
Unajua kuna mwingine anakuwa ametendwa au amepitia kitu kigumu kwenye ndoa, anakwambia sitaki tena ndoa, sitaki, sitaki, sitaki.
Huwezi kukataa ndoa kwa sababu sio wanaume wote wenye tabia moja. Kwa hiyo yani unaweza kukutana na huyu alikuwa na tabia hii, ukakutana na mwanaume mwingine ukasahau kabisa madhila ya ndoa uliyoyapitia.
Basi Junaitha, najua kuna watu wengi watatamani kujua ni wapi wanakupata, kwa sababu pia naonaga kuna vitu naongea, kuna mtu anatamani hata akae na wewe, azungumze na wewe, mzungumze, mfanye vitu, yani vitu mbalimbali. Na hapa hata basi kujua hapa dukani ni wapi na unapatikanaje, na hata wengine kuwakumbusha hata mitandao yako ya kijamii.
Okay. Sisi tunapatikana Kinondoni Biafra, Homeboys kanisani, mtaa wa Dunga. Tuko karibu na kanisa la KGT. Kuna kanisa la Kilokole ndo tuko opposite nayo. Na namba zetu za simu ni 0714 29 29 29 na kuna Voda 0756 29 29 29. Na patikana Instagram kwa jina la Junaitha. Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, Junaitha amesema angalizo. Alisema yuko single, lakini sasa zile simu mpaka simu inaomba po, amesema hapana. Basi nafikiri mmeweza kumsikiliza, amezungumza changamoto, mafanikio, vitu mbalimbali alivyovipitia mpaka hapa alivyo hivi sasa. Basi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Zakaria Juma. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.